Na nyinyi wanahabari na Wanakenya wengine wetu wote. Na ya kwanza nimesema ni mzuri nipongeze rais wangu Ruto na mdogo wake Rigathi Gachagua kwa kazi ambayo wamefanya. Najua alikuwa na pressure mingi sana wakiwa wawili bila kuwa ameweka mawaziri, lakini nawashukuru wote na president kwa sababu president wetu ni mtu wa kufuata utaratibu wa sheria. Najua kuna wengine nchi fulani tutaweza kutaja, baada ya kushinda kuapishwa huwa wanasemea hapo hapo, nimevuta mawaziri, nimevuta ma PS, nimefanya nini. Lakini president wetu Ruto ni mtu anaogopa Mungu na anapea katiba ya nchi hii heshima, kwa sababu nimeona Kalonzo akirukaruka kusema ati Ruto ni one man show. Kalonzo ni wakili and I don't know whether he understands things. And also supporting Gachagua what we are saying that we don't understand that person. Kwa sababu he is a lawyer. Sasa akisema namna hiyo kujibu Ruto na kusema mambo haya, Ruto anafuata katiba na Kalonzo ni mtu amesoma, he knows the law and the constitution what it says. There must be a process ya kuappoint wengine waende through kila nini kuwa vetted, waende kwa bunge. Na ninashukuru rais wetu Ruto kwa sababu ya kufanya mpangilio ambaye ni mzuri. Tunashukuru sana. Tufuate sheria, na tukifuata sheria tutalinda nchi hii. Na tena speed ambaye president wetu anaenda, I'm seeing and it is my dream and it is my focus. Mimi naona mkikubali tumshike mkono mtu na tusaidiane, atavunja rekodi ya Kibaki ya kazi. That is my dream and that's what I'm seeing. That he is the president ambaye atavunja rekodi ya Kibaki, kwa sababu amekuwa na mambo mengi yale Kibaki alifanya, na ninaona utaratibu wake. Isipokuwa Kibaki alikuwa mgonjwa angefanya zaidi, lakini for Ruto as a young person, the way I'm seeing it moving, things are going to be okay. Na ndio nimesema leo nimshukuru kwa wale watu wamechaguliwa, na nimshukuru kwa statement yake ambaye alisema tukiwa Ikulu. And I want to say, my President Ruto, Mungu akusaidie kwa matamshi yako. Ulipoambia mawaziri ile vitu unawapa sio yao, sio ya familia, ni ya Kenya. Kama uchaguliwa Ukambani, it's not the seat of Ukambani region. Kama umechaguliwa Central, it's not about the Central, it's about the Kenyans wherever you are. Muhudumie wana Kenya pahali pote mlipo. Those was very strong statement ile alifanya. And namshukuru na tuendelee kumwombea ili awe focused kwa maendeleo. Na wale waliochaguliwa na wamepata sehemu za kufanyia kazi, tafadhali mjiweke mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufaulu na tuweze kuendelea mbele. Kuna mambo mawili ama jambo moja nyeti ningetaka kulitaja leo kama mzee. Kuna maombi tunafanyaga na tumefundisha mpaka watoto wetu, na hakuna kanisa baada ya maombi yote haisemi maombi haya: Baba wetu ulio mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehea wale wametukosea hapa duniani. I want to follow that statement and let it be the focus for us Kenyans. Baba wetu aliye mbinguni, utusamehee kama vile tunasamehea wale waliotukosea. That's a statement and a half. And I would like we may be read by that one. Kwa sababu naona bado watu wako na chuki na ubaya na mambo mengine ambaye si ya kusaidia. Tukitaka kumuona Mwenyezi Mungu, na ninataka kusema hii kwa wazi, sisi hatukushinda kwa hii serikali Kenya Kwanza. No, ni Mungu alishinda, kwa sababu mitego yote ile tuliwekewa ni mitego kali sana, pesa, deep state system, na hiyo yote tukaweza kuruka. Who is that? That is God. Kwa hivyo tusirudi nyuma tuanze kujiona tukose kuona Mwenyezi Mungu. It will be very wrong. Na hii issue of forgiveness ningetaka kupeana tena Kwa mfano wa Biblia hiyo nimesema, niseme ingine. Yesu aliyosulubiwa na akafa kwa msalaba, akatandikwa, akateswa, akafanya hayo yote alifanywa. Alipofufuka, Kenyans, alisema nini? Baba yangu ulio mbinguni, wasamehee waliofanya hii, kwa sababu hawajui yale walikuwa wanatenda. Sisi ni nani kama Yesu? Hatujakufa, lakini Yesu walimuua na akasema, Baba yangu ulio mbinguni, uwasamehee hawa, kwa sababu hawajui ile mambo walifanya. My issue it is forgiveness. Naona mpaka wale wamefanikiwa wamepata viti, bado wako na vita. Umepata kiti na bado uko na vita, unapiga wale wengine, mpaka wengine tuko nao hapa wanasema tunaomba na tutapigana juu chini, Ngunjiri asipate kazi. I'm not looking for job myself. My job is written in heaven, not in earth. When I was born and you when you are born, Mungu alimaliza kazi yako yote. Alikuwa na kikapu, akaweka maisha yako yote kwa kikapu yako. Gari yako, utajiri yako, bibi yako, gari yako, everything in one basket. Hakuna kitu anatengeneza kwa sasa, alitengeneza wakati wewe ulipozaliwa. Kwa hivyo naona wengine hapo wamepata viti kubwa kubwa na wanazunguka akisema tutahakikisha Ngunjiri hatapata kazi. Na who told you I'm looking for a job? Myself. Iweko, isiweko, yangu iko kwa kitabu ya Mwenyezi Mungu. Itakapofika iko kwa kikapu yangu na Mungu atatoa na nitakuwa na hiyo. Niwakumbushe kitu kingine. Uende usome Biblia. Kuna pahali imesema mtu kulala na bibi ya mtu sio makosa kubwa kama kuwa na wivu. Can I repeat? The Bible have quoted somewhere. Ati kulala na bibi ya mtu sio makosa mbaya kama makosa ya wivu. Kaini na Habili aliua ndugu yake kwa nini? Makosa ya wivu. Serikali hii tumekuwa naye imefika pale imetufikisha kutunyanyasa sisi wote kwa sababu ya wivu. Not two things. Wivu. Wivu ndio inazaa uchawi, wizi ndio inajaa kuua. Wivu. And I want people to get me very clear. Ugonjwa wa wivu is the worst thing for the human being. Hii tumekuwa naye, serikali hii imetoka, imetufikisha pale imetufikisha, kuharibu nchi, kuharibu economy kwa sababu ya wivu. That wanaona ni nani huyu maskini anayesema ataweza kuwa rais ya nchi hii? Ni nani huyu maskini anafikiria? They used their money, they stole our property, kila kitu yote wakaiba pesa nini. But the word of God did not change. Na Mungu atakaposema kwa ile wimbo tunaimbaga atakubariki, hakuna atakaye zuia. Why do we forget all these things? Why do we forget? Na ninaomba serikali yetu, rais wetu ambaye anampenda Mungu, wakiwa na deputy yake na wale wamechaguliwa, let's follow forgiveness. Kama tunataka kuona Mungu aliyetupa hii serikali, let's forgive each other, kwa sababu tusiposameheana hatutaona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Let's make our easy coming back 2027 because of following the words of God, kwa sababu I know there are many civil servants wameumizwa na serikali ile ilikuwa iko, walitumiwa vibaya na ile serikali ilikuwa iko, and now they are suffering because wewe kama ni mfanyikazi wa serikali unapigiwa simu na rais, unaambiwa vile utafanya, na yeye ndio amekuandika, kwa sababu wafanyi kazi wa serikali wanakuaga chama naitwa Agip Party, any government in power. So they were following the instruction of their boss. So wakati tunawaadhibu, tuanze tuwafikirie walikuwa natoa instruction wapi, because I want to tell you, I've been the government, nimekuwa kwa serikali, nimekuwa kwa siasa 33 years. There is no any MP can be arrested.
There is no minister can be arrested. There is no senior officer can be arrested without the consent of the president. Can I repeat? There is no minister, no MP can be sacked ama kushikwa, kufungwa, neither ni CID, neither ni polisi, without instruction. So I want our government to remember very well. Many instructions which were given were given by Uhuru Muigai Kenyatta. Na hata wanasiasa wengi, young people, wamepotesha leadership ya kukua wajumbe tena ama kwa kuweza kufuata career yao for instruction which they were given. Vile walikuwa forced kuenda pahali ambaye hawakutaka, na rais huyo akaharibu career yao. There are many young people messed their career because of the instruction of the president Uhuru Muigai Kenyatta. So ningetaka hata kama kuna shida na tukiadhibu wengine, tuiangalie kwa makini sana, tuweze kujua ukweli kabisa pahali ulipo and how did they work with those instructions. If there is a burden, tuiangalie, tufanye assessment kwa njia mzuri. Kesi ya mbaya, kesi ya mzuri, kesi ya mbaya ifanywe kama kesi ya mtu mzuri. Then we build this nation, tuweze kuwa pamoja. Na hii serikali tumepewa, lazima tuitunze. Many people are saying nimenyamaza sana. Yes, I was quiet because first we have achieved what we wanted. We have the government in place. We have the president in place. Vice president tunaye. Wajumbe tunao. Ministers tunao. And it's also for my advice for opposition. Please, let's challenge and argue for something which is there. Lakini maliciously, it will not help. The president is in the seat for now. Na ilienda through process. Kupigwa akashinda. Kwenda appeal akashinda. Kuweka speakers akashinda. Kuweka watu kwa bunge akashinda. Please, let's give our president space. And we are going to defend this government of the president, Ruto. Ndio umesikia nimenyamaza, lakini nitaanza sasa. Mtu yoyote atajaribu kucheza na serikali. Ile ilikuwa ni ndoto yangu na ni ndoto ya Wanakenya. We must defend that government. Unajua ni kama branch ya ile miti. I want to give an example in the opposition. You see that branch of the tree? Imeshikiliwa na hii miti kubwa. Wewe uko kwa branch huko na unakata miti hapa na umekaa kwa branch pahali, ukikata hiyo miti ianguke, eh? Mwenye kuumia ni nani? Hata wewe utakuwa ndani ya kuumia. MPs na senators na wale wengine wale wako upinzani, sitting allowance mnakula the same, CDF mnakula the same, kila kitu mshahara mnakula the same. Why do we cheat people that this government is not good, wakati wewe mshahara wako haijachelewa hata siku moja? Unapigania huko, wakiingia bunge, wakati wanavoti kwa CDF ni kama vile punda ikiwa kwa msituni inalia. Ah, nga, nga, yote inalia sauti moja kwa sababu wanapata usaidizi ya CDF, one voice. Then the same time unataka kuchallenge the government. Challenge kwa njia mzuri na msidanganywe na wale wako nje. If you are elected, either you are in position, you are independent, you are in UDA, you are in what? Hakikisha kazi yenu kwa bunge mnafanya kwa usawa na kwa haki, ili wananchi wa Kenya waweze kufikiwa na kila kitu vile inatakikana. But don't be used by the people who are outside. Kina Kalonzo are looking for allowance. Ile pesa mnalipa hawa ya chama, hiyo ndio wanakula. They are happy for that. Msisumbue Raila Odinga. Raila Odinga amefika pahali amefika, na sasa naona kina Kalonzo ile shida wako naye, wanaona ni kama vile fisi ilifuata mtu, ikiangalia mkono inafikiri mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono itaanguka, na haikuanguka. Kalonzo is looking now at Raila, ataretire, ataretire, amempeleka kila pahali, yako na watu wengi, anaangalia mkono, mkono ya Raila ikatiki. My friend, jipange. Ukikosa kujipanga utapangwa wewe mwenyewe. Finally, nikataka kutaja jambo moja. Issue hii ya polisi, I agree.
Judicial killing ile imefanywa na ile kamati rais alibomoa is a very serious offense, na hatungetaka mtu ya kutoa mtu mwingine damu. Kuua is only God who can take the life of somebody, nobody else. I agree and I support the president kuvunja hiyo institution ilikuwa nafanya namna hiyo. Ilikuwa ingine inaitwa Kwekwe, ingine ilikuwa inaitwa nini, ilisumbua watu wengi na imeua. But I want to tell them, utaweza epuka hiyo kesi hapa, but in heaven you'll be answerable. Lakini mambo hii ingine ya polisi akienda kukutana ama kudefend sisi wakati tunaibiwa, anakutana na mhalifu, anangoja amtupie risasi amuue, akikuua wewe utarudi umuue wakati umekufa. We must respect the police also defending themselves. If we is defending, we must respect them. Kwani bunduki anabeagwa abebe ni toothbrush ya kupiga meno mswaki? Mtu akikuta ako na bunduki anataka kukulenga, you must defend yourself. Na hiyo ni tofauti na judicial killing. Let it be very clear. But tutaweza kuwa tunamaliza polisi nguvu kwa njia moja ama ile ingine. Hata ukimuita usiku, hata ikipatikana mambo pahali usiku, he cannot appear because he is also a human being and he is seeking for his life. So I know this Professor Kindiki, you sit on this thing in a good way. You want fairness and in a good way. Hatutaki polisi akiuawa tunasema and two police were killed. That's all. Kwisha. We don't take it serious. How are those police killed? Wakilinda nani? Kama wale wote wamekufa pande hii yote, nasikia baka jeshi baka nini, wanauawa wakidefend nani? So this thing must be balanced, iangaliwe kwa njia mzuri, ili tusikuje tukaumize pande moja. Lakini judicial killing hiyo ile ya kuwa kwa njia ile mbaya ya mipangilio, that one, ama politically, I'm not for that. Lakini let's take care of civil servant, kwa sababu naona wengine sasa wanafurahia kuliko sisi tulipigania mapinduzi ya kumaliza serikali ya dictatorship. Ninaona wale wamefurahia zaidi kwanza ni polisi na civil servant. They are very free. Hata watapiga simu kwako, mkikutana saa hii ndio wameanza kuongea, which is okay because they could not talk to that time. Hata simu saa hii watakupigia muongee. Wanasema tangu Ruto alisema hakuna kutumia nini WhatsApp, mambo ya WhatsApp imekwisha. Many police are free. You can discuss, you can have tea, you can share ideas. Hiyo ni democracy kubwa, tumetoka sana mbali sana. Even you people media, you must be free for doing. Tuache kuwapiga, hata wale walitupiga sana tuwasamehe. Hiyo wakati yao imekwisha, let them come back home. They were doing that with the purpose or for looking for money, na walipata hiyo ama hawakupata. So let's forgive each other, all of us, watu ya media, nani yote, kila kitu tusameheane. Na mimi nitakuwa wa kwanza kusema ninaye ule nimekosea, ninamuomba anisamehe. Lakini wewe ukikaa hutaki masameheano, hiyo ni yako, endelea naye, lakini ujue hakuna mtu ataenda mbinguni. Na mkumbuke sana Kenyatta, when he died, I was with my father in town. I was a driver that time, nikibeba baba yangu. Baba yangu ni kama alikuwa ameamini Kenyatta ni Mungu, kwa sababu I can remember these words. Matangazo aliniambia twende hapo kwa dumu hapo kwa spare part tukasikize news ya saa 7. Na hiyo wakati ilikuwa confirmed Kenyatta amekufa, baba yangu akakuwa mgonjwa, akaanza kuhara, akaniambia nipeleke nyumbani, akaniambia unaona dunia imeanza kuwa giza. Many things I learned from my father. You know, it's believing on somebody more than God. Yeah? He went home and he was sick. Let's not believe somebody like God. Mungu kwanza mbele, alafu mambo ingine ifanye nini? Ifuate. Even if you are frustrated by somebody, just stick on God. And God will save you. Sasa mtu anakuja kufrustrate wewe, mmekutana juzi. Na Biblia inatuambia Mungu alikujua hata kama uko kwa tumbo ya mama yako. Alafu unawacha Mungu, unaenda sasa kung'ang'ana na watu wa dunia. Si uachane na hawa. You can say I'm coming even brighter in the face. I'm good. I have no problem because I'm with Jesus. And I believe on Jesus. Maisha mafupi, Maisha matamu. Tukae kwa njia hiyo. I think that's how we should stay. And that's what I wanted to give the information today. The word forgiveness. Baba yetu aliye mbinguni, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehea wale wametukosea. Si tunasamehea watu yuko mbinguni ama hapa duniani? Si ni hapa duniani? Let's forgive each other. Mnapigania kitu kidogo, haina sababu yoyote. At this is our time. It's not our time. This is the time of God. And I want to tell people, vile ninaona rais wetu akiendesha mambo itakuwa mzuri. Na hiyo story ya branch msisahau. Na ningeomba mtu wa media aende pale juu akate miti padi ingine nione kama hataumia. Hiyo miti ikianguka you be let down hapa. Na tutakuona ujinga yako kubwa sana. Why can we try with one person akate hiyo branch? Anataka kwenda juu. Kipsang, unataka kwenda juu? Tutakutafutia panga ukate ukikaa kwa branch padi ingine, my friend. Utaanguka ujichore kama mtu. Kwa hivyo nikasema Mungu awabariki and let's preach peace. And zaidi mambo ya Rift Valley, we want a lot of peace. Na wale wamepata madaraka wasaidie wale wengine. Kwanza kwa UDA, kuna watu wengi walipigania UDA, but I'm starting seeing they are not being recognized where they are. Kutoka kwa county, kutoka wapi, kutoka kwa serikali kubwa, kutoka kwa wapi, tuangalie ile watu tulifanya kazi na hao pamoja, hata watu wa media na nini, let's look for them kwa njia nzuri. Lakini sasa viole ya dunia iko ajabu sana. Wale brokers walikuwa wakipiga sisi huko, utakuta hao ndio wako mbele sasa. Lakini Mungu awe nasi na Mungu atubariki na Mungu aendelee kuwa nasi. God bless Nakuru, God bless Rift Valley, and God bless Kenya and my president and his deputy. Tuweze kukaa pamoja. Mambo ya mawe tuachane naye kwanza, sasa tujenge nchi. Na nasikia wengine wanalia, hata Raila, hata Kalonzo wanasema ati Ruto alipromise. Ni watu wa upinzani, I feel mercy on them. Ati unga ijaku, unga waliwacha kitu kwa sanduku. We got nothing in the bank. Tutaangusha unga na nini? Ile mambo Ruto angeweza as a president kufanya, amefanya. Fertilizer it was 4 days. Swearing the judges it was 1 day. He is doing a lot. Mambo ya housing he is doing like day and night mpaka watu watachoka. So mambo ya kusema unga, give him time. Ameappoint sasa mawaziri aweze kujipanga kwa njia mzuri, na pia already tuko na fertilizer ya short lane. We have it now. People are planted. Kwanza hapa kwetu Bahati na Nakuru County, watu hapa Nakuru washukuru Mungu kwa sababu there are areas inanyesha. When other places is so dry, hapa kwetu inanyesha. So chakula ya Christmas, mbosho, minji, meshiri, sukuma wiki, cabbage hatutakosa. Lakini tukumbuke wale hawana ili tuweze kuwasaidia. Nimeona kwangu Bahati watu ya kutoka Meru sehemu wamekuja. There are so many. I want siku moja mtembee Bahati, Maili 10 huko. There are so many. And we are giving them food. It doesn't mean we have, but we are still helping those women. Kuna wamama wanakaa Maili 10, wanakaa sehemu nyingine wakizunguka, na tunawapea chakula na wanaweza kwenda. Lakini pia ningetaka kualert wakubwa ya polisi hapa kwetu. Wizi ya mahindi, it is just too much. Kuna vijana wakora na watu wa pikipiki wanaiba mahindi usiku na mchana. Let's be careful tusiue mkulima, kwa sababu tukimuua itakuwa ni shida sana kwa sisi kupata chakula next time. Many people are saying they cannot even be able to plant kwa sababu ya hiyo mambo. Lakini nashukuru tunapata raisa na hiyo ingine inakuja na tuendelee kulima. And I want to support Rigathi Gachagua, Deputy President. He said something very important. Ile mashamba serikali iko naye ama institution wako naye and they are not using them. We have people who want to cultivate those lands. Wapewe in lease, watu walime chakula mingi. That is Rigathi Gachagua give that statement. Na nashukuru sana. It's a good statement. Utakuta mashamba mengi ni idle and the government is not using. The parastatals are not using. Let them have the title deed of their shambas, but lease kuliko ikae namna hiyo, ili waweze kusaidia watu tupate chakula mingi. And I thank so much, unless there's a question.
Mheshimiwa, umesema kuna watu hawakutaki.
Yeah.
Naweza expound further?
No, I don't want. God knows them. But they are leaders from here. I don't want to say them. They are there. Kuna wengi wale waliingia baada ya kuingia wataki wale wengine wafaidike. And they are just leaders from this. Kwanza hapa kwetu hapa county hapa iko hao wanafikiria namna hiyo. Lakini hiyo ugonjwa ya wivu hiyo itakupeleka Jehanamu.
Asante.